Wamelinda hiyo kazi, wanasema lazima atafutwa. Wamelinda huo uzao, wamelinda huo ujauzito, wanasema lazima itatoka, lakini katika jina la Yesu wa Nazareti haitawezekana, kwa sababu Yesu wetu ako na nguvu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Malizia.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 4. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimekuambia hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia mpango wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Wanasema walinzi walienda wakaweka ulinzi kwa kaburi ya Yesu na akaweka mpaka muhuri, mtu yeyote asikaribie. Lakini la ajabu ni kwamba Mungu alikuwa anajua mpango wa adui. Mungu anaelewa mpango wa adui katika maisha ya kila mwanadamu. Anasema akamtuma malaika kutoka juu mbinguni, akamwambia teremuka, imefika sana wakati wa adui kuaibika, imefika sana wakati wa kuondoa jina mjanja, imefika sana wakati ya kuambia Mungu ulimwengu ukweli, imefika sana ya wakati ya kuwadhibitishia ya kwamba mimi ndiye Mungu. Malaika akafika kwenye kaburi, hata kama lilikuwa limewekwa muhuri, hata kama lilikuwa kiasi gani, liliwekwa na walinzi wengi, liliwekwa na waganga wengi, liliwekwa na wachawi wengi, liliwekwa na madawa mengi, wakalizindiria lile jiwe, lakini iligharimu malaika mmoja, iligharimu tu malaika mmoja, iligharimu tu malaika mmoja, iligharimu tu malaika mmoja kutoka juu mbinguni kuliviringisha lile jiwe na utukufu ukaonekana.
Kwa jina la Yesu.
Wanasema wale walinzi wakatetemeka, wakaanguka chini. Sasa wenye walikuwa wamesema ni mjanja ni mfu, hao ndio walikuwa wanaonekana kama wafu, maana kwa uwepo wa malaika walizimia wakaanguka, ili kuachia Mungu achukue usukani. Ndio maana mchana wa leo, haijalishi jiwe liliwekwa muhuri wa aina gani, haijalishi maisha yake iliwekwa muhuri wa aina gani, lazima mpango wa Mungu utimie. Mchana wa leo lazima mpango wa Mungu utimie, maana Mungu anatumanisha malaika, Mungu anatumanisha malaika, Mungu anatumanisha malaika kwa moto na upako na uweza, na moto na upako na uweza. Mungu anatumanisha malaika wa kufungulisha watu wa Mungu, maana maadui walianguka ili mpango wa Mungu uendelee. Na ndio tunataka mchana wa leo mpango wa Mungu uendelee. Mungu atumanishe malaika, ni kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya maisha yangu, ili mpango wake uendelee. Dunia ijue ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Hilo jaribio Mungu uko pamoja na wewe. Katika hiyo mateso Mungu uko pamoja na wewe. Katika kila hali Mungu uko pamoja na wewe. Vumilia dada yangu, vumilia ndugu yangu, endelea kutembea katika hiyo hali ukijua ya kwamba kuna yule ambaye ni mtetezi, ni yeye alishinda na atakushindania.
Jina la Yesu.
Amen. Unajihisi uko wapi? Unajihisi uko wapi? Unajihisi uko wapi katika hali ulio nayo? Unajua kuna watu wanaongea na unajua kuna watu wamepanga kukumaliza kabisa, licha ya kuona hauna kitu cha kukuinua, licha ya kuona wewe hauna chochote, bado wanapanga kukumaliza kabisa. Lakini Mungu ni wa rehema na Mungu ni mwaminifu. Lazima mpango wake utimie. Lazima mpango wake utimie. Sijui ni wapi unajihisi kuna udhaifu, sijui jina gani ambalo nahisi unatembea watu wakisema wewe ni nani, sijui watu wanasema wewe ni nani. Walimpandika Bwana Yesu majina, licha ya kumpandika majina aliinuka katoka katika kaburi kwa njia ya utukufu, na wengi tunamwabudu sasa. Nataka wengi wakuje kwako kuomba msaada kwako. Nataka wengi wakuje kwako washuhudie baraka ambayo Mungu ameachilia. Nataka wengi wakuje kwako washuhudie neema ambayo Mungu amekupa. Nataka wengi washuhudie kwako, wakuje waone matendo makubwa ya Mungu, kwa sababu walisema utainuka, wakaweka ulinzi, wakaweka vizingiti, wakakuendea kwa madhabahu ya giza, wakakuendea kwa madhabahu ya uganga, Lakini Yesu alipotoka kaburini alikuwa anavimaliza vyote, alikuwa anavimaliza vyote, alikuwa anavimaliza vyote. Watoto wetu watasoma, laana ya ukoo haitawaandama. Waume wetu wataokoka, hawatapotelea kwa ulevi. Watoto wetu wataokoka, hawatapotelea kwa mihadarati. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu itapona, haitajawa na magonjwa, kwa sababu Yesu alishinda, kwa sababu yeye ndiye mshindi wetu, na tunamfuata yeye katika ushindi. Atufufue mchana wa leo. Simama popote ulipo kwa miguu yako. Asante Bwana wa majeshi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kuna jambo Yesu anataka kutendee kwa sana majira kama haya. Kwa majira kama haya walimwendea Pilato akamwambia, huyu mjanja alisema atafufuka, huyu mjanja alisema atafufuka, huyu mjanja alisema atafufuka.